Hospitali ya Manispaa ya Singida leo Mei 13 imefanikiwa kupokea madaktari bingwa wa Mama Samia ambao ni watano, watatoa huduma hiyo kwa muda wa siku 5. Madaktari hao ni wataalamu wa magonjwa ya kina mama na uzazi, watoto chini ya miaka 5, bingwa wa upasuaji aina mbalimbali, bingwa wa usingizi na bingwa wa magonjwa ya ndani kama kisukari, saratani, shinikizo la damu na magonjwa mengine. Madaktari hao wameanza kazi rasmi leo katika hospitali ya Manispaa na kiongozi wao amezungumza.
Ana John Doho ni daktari bingwa usingizi na ganzi salama na wagonjwa mahututi. Ila kwa leo nipo halmashauri ya manispaa ya Singida kwa ilani ya Mama Samia kama mabingwa wa Mama Samia kuleta huduma za kibingwa na ubingwa bobezi kwa wananchi wa Singida na pia kufanya kazi na watumishi wa Singida hasa katika hospitali ya manispaa ya Singida. Kubwa ni nini? Tunataka tulete karibu huduma za kibingwa na kibingwa bobezi kwa wananchi wa Singida hasa katika halmashauri hii, kwa sababu tumeona wagonjwa wengi wanashindwa hata kufika hospitali za rufaa, hospitali za mikoa kwa sababu pengine ya miundombinu ambayo kidogo ni migumu katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa hisani au kwa ilani ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, amelifanikisha hili zoezi la kutuleta sisi mabingwa katika halmashauri hizi ili tuwahudumie wananchi. Tuna msemo au kauli mbiu yetu ya mama na waziri wa afya kwamba madaktari bingwa wa Mama Samia tumekufikia, tunaomba tukuhudumie, au karibu tukuhudumie. Hivyo tuko tayari. Tunaomba namba kubwa sana au idadi kubwa sana ya wagonjwa ambao wako majumbani wenye uhitaji wa huduma za kibingwa. Kwa tuko mabingwa watano katika halmashauri hii. Bingwa wa kwanza tuna daktari bingwa wa kina mama na uzazi, na wa pili ni daktari bingwa wa upasuaji, na watatu pia ni daktari bingwa wa watoto na afya ya watoto. Wa nne ni daktari bingwa wa usingizi na ganzi salama na wagonjwa mahututi ambaye ni mimi hapa ninayezungumza kama kiongozi wa msafara. Daktari wa magonjwa ya ndani. Jamii itarajie kuhudumiwa ipasavyo na kupata huduma stahiki hasa za matibabu.
Kwa upande wa daktari mfawidhi wa Manispaa ya Singida amesema kuwa
Hamisi, mganga mfawidhi wa hospitali ya manispaa Singida. Leo tunayo furaha kuwahabarisha wananchi kwamba tuna ujio wa madaktari bingwa wa programu ya Mama Suluhu Hassan Samia, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Katika ujio wa madaktari tuna mabingwa watano, mabingwa magonjwa ya watoto. Tuna mabingwa watoto, mabingwa magonjwa ya kina mama na uzazi, magonjwa ya ndani na daktari upasuaji. Lakini tuna bingwa wa dawa za usingizi na ganzi. Nipende kwa taarifa wananchi wa manispaa Singida na vitongoji vya jirani kwamba wale watu wote wenye uhitaji wa madaktari mabingwa tutakuwa nao kuanzia leo tarehe 13 mpaka Ijumaa tarehe 17. Kwa hiyo wenye bima zao waje, wenye bima ya afya jamii, na wale ambao hawana bima kwa bahati mbaya watachangia kidogo kadiri ya utaratibu wa hospitali, yani zile gharama za kawaida. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwa mara nyingine kuwakaribisha wananchi wa Singida kupata huduma za kibingwa kwa huo muda wa wiki moja, ambayo kwa kweli ni faraja kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana wananchi wa manispaa ya Singida.
wananchi wa Manispaa Singida wamezungumzia ujio wa madaktari wao na kutoa sifa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huduma na karibu, kwa sababu tuna Mbona ingekuwa kwenda Dar es Salaam au kupata hii huduma au hapa Benjamin ni gharama kubwa, sababu wengine hawana uwezo. Sasa tunamshukuru, tutibiwe hapa hapa, na siku nyingine tena tunaomba hii huduma irudi tena.
Jina naitwa ndugu Ramadhani Athmani Hango. Kwa hao madaktari tunashukuru kwa serikali yetu kwa kutusaidia kwa kiasi hichi ambacho tumefika hapa na kutusogezea huduma hii karibu. Sababu gani? Kwenda KCMC au Bugando au Muhimbili kwa kweli ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo kama tutapata huduma hii kwa uhakika tutakuwa tumeshukuru na tutaendelea kuishukuru serikali na yazidi kutuendelea kutuletea huduma